Harakati za Bongo.
Alright, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye stage lakini pia hata kwenye muziki wao ni Rostam kwenye upande wa hip hop kwa sasa hivi, na leo amerelease ngoma yao mpya kabisa inaitwa Ameolewa, lakini cha ajabu Mr. Rostam mke wa Stamina pamoja na Roma ndo amekuja kutambulisha ngoma hiyo. Tutapiga nao story kujua kwa nini wao wamekuja kutambulisha ngoma hiyo. Mambo vipi? Uko poa?
Sawa.
Mrs.
Stamina.
Okay. Mama Ivan uko poa?
Niko poa.
Shwari?
Shwari.
Mbona kinyonge?
Ah, fresh yani vibe kama lote.
Zinakuja.
Eh.
Okay, kwa nini leo mmekuja kutambulisha nyinyi ngoma na sio Rostam?
Ni kwa sababu wamesafiri kikazi, wako Zanzibar, wameenda kushuti video yao ya nyimbo ambayo itakayokuja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jukumu mkapewa nyinyi.
Yeah, tumepewa sisi kama wake. Kwa hiyo kama mke ni lazima utimize wajibu wa kumsapoti mwanaume wako.
Okay. Kwa Mama Ivan hii sio mara ya kwanza. Najua ushakuja kutambulisha Zimbabwe na nakumbuka. Kwa kweli hii ni mara ya kwanza. Ilikuwaje wakati unaambiwa leo unakuja kutambulisha ngoma ya Rostam?
Ilikuwa kwanza ni surprise, ni kitu ambacho sijawahi kufikiria. Yeah, sijawahi kufikiria kama nitakuja kuingizwa kwenye hicho kitu, kwenye industry hiyo ya music, kwa sababu ni kitu kigeni kwangu. Lakini kimekuwa kitu rahisi kutokana na support yake pia ameweza kunisupport, kunitrain. Tumefikia hapa, tumefanya ambacho tumeagizwa. Mambo yameenda sawa.
Amekutrain kwenye nini? Yaani kwenye kuongea, kwenye nini? Au kwenye kuimba?
Hapana, vitu vingi. Yeah, kuna vitu vingi. Unajua ni kazi ile. Yeah.
Okay. Mara kwanza wakati tunaambiwa hiki kitu ulichukuliaje?
Kwanza nishukulia kwanza ni kama utani. Lakini siku ninavyozidi kwenda alikuwa yuko serious zaidi. Ikabidi nikae kama mke, nimsikilize mume wangu na nimuelewe, nimsupport kwa hichi kitu.
Na ngoma kwa umeishaisikia before, yani kabla hujaja hapa kuna nini? Kutambulisha leo.
Yeah, sana. Naisikilizaga sana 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 sana.
Okay. Wakati tunarekodiwa pia ulikuwa umeshirikishwa.
Hapana, wakati narekodiwa sikuwepo, sikuweza kwenda studio, lakini wakati ametoka studio, amerudi nyumbani, nilikuwa naisikiliza mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Mama Ivan, hii ni mara yako ya pili kuja kutambulisha ngoma. Ya kwanza kutambulisha Zimbabwe ya Roma peke yake. Experience kwa mara ya pili kutambulisha ngoma ya Rostam ikoje?
Ah, yani saizi kidogo nashukuru kwamba nishakuwa mzoefu. Yani confidence za kutosha. Kwa hiyo yani mara pili kwangu imekuwa kitu kirahisi zaidi. Maana mara kwanza kidogo unapata hofu unajua eh. Afu unakuwa yani kitu ambacho hujakizoea unaenda kukifanya kwa mara ya kwanza. Si rahisi. Lakini sasa namshukuru Mungu naona kitu cha kawaida nishazoea. Yaani media hizi naona ni kitu cha kawaida kabisa.
Ngoma inazungumzia nini?
Kaolewa. Ngoma inaitwa Kaolewa. Kuolewa ni binti mmoja mcharuko. Unajua yule binti ambaye ana sifa kila sifa mbaya ya Uswahilini. Amebahatika akapata mume akaolewa. Watu wengi walikuwa wanasema yani yule sidhani kama ataolewa. Yani yule sidhani kama atakuja kukaa na nyumba yake. Hatimaye kaolewa. Unajua kuna ndoa nyingi ambazo watu wengi wanaziongelea tofauti tofauti. Ah, yule kaolewa siku mbili adumu yule. Yaani sasa wewe Mwajuma sasa ndo kaolewa na amepata mume wake. Kwa hiyo pia tunaona kwamba ndoa au kuolewa ni bahati ya mtu. Hata aweje awe mjinga, chizi, mlemavu, nani anaweza kuolewa mtu yoyote. Ni bahati tu ambayo mtu kaekewa basi. Na kila mtu analilia hiyo bahati ya kuolewa.
Okay. Wewe ulikuwa unaijua hii ngoma before, yani ulikuwa umeshirikishwa kwenye uandishi na nini, unaijua kila kitu?
Mi nyimbo naijua tangu imepatikana idea ya kiitikio. Kilivyopatikana kile kiitikio kikaingizwa sijui ndo demo bila verse. Hawajui wanaandika nini, nilikuwa naifahamu.
Kwa haikuwa ngumu sana kuja kuambiwa kwamba leo unaenda kuitambulisha hii.
Haikuwa ngumu kiukweli kwa sababu naisikiliza sana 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 sana.
Safi. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukakizungumzia kwenye ngoma, kwenye hiyo ngoma ya Kaolewa?
Kaolewa ni nyimbo tofauti sana kwa Rostam. Kwanza ni nyimbo fulani ya kimcharuko mcharuko ambayo hajawahi kufanya. Nyimbo ya Kiswahilini ya shughuli, yani kiharusi harusi sana. Kwa hiyo ni kitu tofauti sana kwa Rostam. Kwa kusema yani wamekuja kivingine tena. Kwa hiyo watu hawasupport kazi yao. Wamejaribu kubadilika kuonyesha njia tofauti kwamba wana uwezo kushika kila kona.
Kwa hiyo wasupport hichi kitu. Yaani mimi nachoomba watu wa support ili wasivunjike moyo kuonyesha kitu cha tofauti zaidi na zaidi.
Rihama Ali pamoja na Nisha kwenye ngoma hiyo.
Ni kutaka kuweka uhalisia wa kile kitu, yani maudhui ya ile nyimbo, kwa sababu ile nyimbo ipo kiuswazi sana. Kwa hiyo huwezi kumchukua mwanamke ambaye msichana tuseme wa kimjini mjini, dada wa mjini, huwezi. Ukiangalia movie nyingi za Rihama pamoja na Nisha ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wamejaribu kusapoti kile kitu, yani ule ujumbe kwa jamii, kuweka uhalisia wa ile nyimbo yao iende kiuswahilini zaidi. Yeah.
Safi. Kitu gani kingine ambacho unaweza kukizungumzia kwenye ngoma ya Kaolewa?
Ina maudhui mazuri kwanza, alafu pia imekuja kitofauti. Rostam amekuja kwa taswira nyingine tofauti kabisa. Tushawazoea ni watu wa kufokafoka sana, lakini nyakati hii wamekuja na nyimbo ambayo ya kusherehesha tuseme, ya kudamshi fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti sana. Yeah.
Roma tunamfahamu kwenye ngoma, yani identity ya Roma ni ngoma za kisiasa, lakini amekuwa anabadilisha sana ngoma zake. Wewe Mama Ivan unaichukuliaje?
Ni jambo jema kwa sababu anaonyesha kwamba sio tu mambo ya siasa, hata huku kwengine kiduniani anaweza pia. Sio mambo hayo tu ya siasa. Kwa hiyo ni vizuri, na pia ni vizuri zaidi sasa akaonyesha njia yake nyingine tofauti, watu pia wamjue, wamzoee kwa njia ile. Maana watu wakiendelea vile siasa siasa, akaimba kitu cha tofauti. Unakumbuka alivyoanza watu akasema anaogopa si vitu gani? Kwa hiyo ni vizuri akawaonyesha kwamba huku naweza pia na huku pia naweza.
Safi. Hii haya maswali amewapanga au ninyi wenyewe ndo mna nini?
Ni wenyewe tu.
Sio mmepangwa kweli hiyo.
Hapana, hamna.
Labda kama na wewe uliwapa maswali kabla. Kama uliwapa maswali kabla basi sawa tumepanga. Lakini kama kuwapa basi ujue tumejibu tu wenyewe.
Okay, wale wanaitwa Rostam ni Roma pamoja na Stamina. Nyinyi tunahitaji.
Hatuna. Ila mimi ningependa uwe meneja yetu, tupe na jina letu jipya. Si hatuna group, hatujui, hatuna group. Kwa hatuja hiyo ni sayari. Kwa hiyo hatuna group bado. Kwa sababu hauwezi kuform group bila kuwa na kitu ambacho mnakifanya.
Nyinyi
Hatuwezi kuunda group eti mimi na Mrs. Stamina tuna group wakati hatuna issue yoyote ambayo inatufanya tuwe na group. Kwa hiyo tukipata issue ya kufanya kwa pamoja, basi tutatengeneza group letu na tutapata jina la kuliita.
Hii ni kitu ambacho kimewakutanisha nyinyi au ni huwa mnapiga story na mnakutana mara kwa mara tofauti na hii leo kuja kutambulisha ngoma?
Huwa tunakutana. Tunakutanaga tu mara kwa mara.
Washikaji kabisa.
Mdogo wangu huyo, afu ni mpya katika ndoa. Kwa hiyo anahitaji experience kutoka kwa dada.
Vitu vingi unamegea.
Vitu vingi nammegea.
Mama. Na wewe unakutana na Mrs. Roma mara kwa mara?
Yeah, tunakutana mara kwa mara. Ni mshikaji wangu, mbali na ushikaji ni sister wangu pia. Yeah. Na mbali ya sister ni msimamizi wa ndoa yangu. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana kwenye familia yangu.
Okay. Lakini wewe na Stamina tu hawaoni mara nyingi mkiwa pamoja kama Roma na Mrs. wake.
Nafikiri bado mapema sana. Yeah.
Kwa nini? Wakati hiyo mapema ndo wachanga ndo inakuwaga na mbwembwe nyingi.
Ila nakuaga naye, kuna baadhi ya sehemu nakuwa naye. Labda tu ndo vile mapicha picha yanakuwa hayapo, yani macho macho ya watu yanakuwa sio mengi. Yeah.
Lakini hata kama bana tuwezi tuoni kabisa.
Nafikiri pia ni tu nisemeje, ni mfumo wa maisha ambao upo.
Mfumo wa maisha uliojiwekea.
Ni mfumo wa maisha. Mfumo na
Harakati za Bongo.
Ni mfumo ambao upo kuanzia huko kwenye girlfriend na boyfriend, tukaja kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa.
Okay, kitu gani mmeweza kusema kwa Tanzania kupitia ngoma ambayo umekuja kuitambulisha leo?
Waipokee, ni nyimbo nzuri. Wapokee Rostam, wamekuja kwa design tofauti kabisa, wamekuja kuonyesha jamii kwamba sio watu tu wa kufokafoka. Yani kwenye game ni kama kiraka wapo, wanaweza kufanya chochote kile kwenye game. Kwa hiyo wai support sana hii nyimbo, tunahitaji ifike mbali zaidi ya vile tunavyofikiria sisi.
Wasisahau kusubscribe katika YouTube channel Viva_Roma, pia katika bio ya Stamina Shorwebwenzi pale juu wakaiangalia video. By the way, video imefanywa na Nicholas, pia imeproduciwa na Bea
Bea ya Akili Records.
wa Akili Records. Kwa hiyo tunahitaji zaidi support ya wananchi, support ya mashabiki. Wasisahau ku request katika media tofauti, yani request kwa wingi kadri unavyoweza. Kama ni shabiki wa Rostam, endelea kusupport. Request, request.
Okay, speaking hapo kwenye kusubscribe account ya Viva Roma. Hii ni ngoma ya Rostam, alafu Roma amekuwa akiupload kwenye account yake ngoma nyingi za Rostam. Hii ikoje?
Hilo swala nahisi tuachie manager. Na management kwa ujumla wenyewe wanajua, nahisi hawana account bado ya Rostam katika YouTube channel. Kwa hiyo nahisi soon wakiwa nayo kila kitu
Kwani ni shilingi ngapi kuipata hiyo account ya Rostam?
sijajua, kwa sababu hivi vitu haviko katika, sisi hatufahamu hivyo vitu kiundani. Mimi sijui mambo ya industry ya music ikoje vizuri, kianza kunidadavua kwa ndani zaidi sitaweza kujibu. Kwa hiyo sasa wenyewe wanahisi wana majibu zaidi mengi. Mimi naweza kwa haraka haraka nitasema hawana hiyo channel account. Lakini sasa wenyewe labda wana majibu tofauti, huwezi jua kama wameamua hiyo Viva Roma ikawa ni ya Rostam, hatujui. Kwa hiyo watakuwa na majibu zaidi wenyewe.
Na kwa upande wa video, kuna ile Nisha alianza kupost picha akiwa amevaa shela la ndoa na nini, watu wakawa wanahisi kama ameolewa. Hiki ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya kuboost hii ngoma ambayo imetoka leo.
Hapana. Hamna kiki ambayo imetengenezwa. Labda Nisha alipenda zile clip, alipenda zile picha, akaamua kupost. Sio mbaya kwa sababu yeye ni video queen wao, haikuwa mbaya. By the way, Nisha ni mtu ambaye ana comedy nyingi, afu hii ngoma ina Uswahili na ina comedy ndani yake. Kwa hiyo alitumika kama ni video queen ambaye anaonekana anafana na fiti nafasi. Kwa kama kaamua kuchukua picha kupost, hamna shida na hilo jambo. Mimi naona ni sawa, pia inasaidia hata kuboost. Lakini pia kuongelea chochote kwa hiyo haijasaidia sana, kwa sababu angeongelea labda coming soon, watu wangeanza ngoma gani ngoma gani, lakini hakuongelea chochote, ikapost picha kama picha.
Sasa ile watu kuwa attention na nini, baadaye ngoma inakuja kutoka, watu wanaanza kuifuatilia sasa, kumbe Nisha ile ilikuwa ni hivi, alafu watu wanaenda kuangalia video.
Na hiyo haijapangwa, yani hiyo ni yeye mwenyewe. Kiukweli hawajapanga Rostam kwamba Nisha post afu ikija no. Afu kumbuka Rostam sio watu wa kiki. Yani kiki na wao ni vitu viwili tofauti.
Wao ni watu wa nini?
Yani wao wanafanya kazi zao wanavyojua wao, lakini kutengeneza kiki kwa ajili ya push vitu vyao haijawahi kutokea.
Sawa. Sasa kwenye video nimempenda mlevi yule. Ile idea ilikuwa ya nani?
Itakuwa kuna mtu mmoja anaitwa Moko Biashara, itakuwa ndo idea yake.
Hapo baraza tena sana kwa time yenu.
Asante sana.
Asante sana.
Harakati za Bongo.